Leo nataka nikwambie jambo hili kwamba kama unatafuta utajiri na haupo kiroho zaidi, basi sahau kuja kuwa tajiri mkubwa sana hapa duniani. Watu wengi wanahisi utajiri ni kufanya kazi kwa bidii, kuwekeza, kuweka akiba na mambo kama hayo. Lakini nataka nikuulize, wangapi wanaofanya kazi kubwa, wanajituma sana, wanapambana sana, lakini mpaka leo ni maskini? Lakini ukifuatilia maisha ya watu wengine ambao unaweza ushangaa wafanye kazi sana, hawajitumi sana na wanapiga kazi sana, lakini wao ndo wamefanikiwa sana. Au kuna kundi la wengine wanafanya kazi sana hawafanikiwi, lakini kundi lingine wanafanya kazi sana wanafanikiwa. Matokeo ya mafanikio sio nguvu yako ya kufanya kazi tu, bali ni nguvu yako ya kiroho kwenye ulimwengu wa roho. Ndani ya ulimwengu wa roho huwa kuna madhabahu makuu mawili, na madhabahu ndo sehemu ambako hatima ya mwanadamu huamriwa. Altars is where the destinies of people are being judged or are being fulfilled. Kama hauna madhabahu, basi sahau kufanikiwa. Kuna madhabahu ya aina mbili. Kuna madhabahu ya Mungu, yani ya nuru, na madhabahu ya shetani au ya giza. Mafanikio yoyote lazima uyapate kati ya hayo madhabahu mbili, ila utofauti uko hivi: madhabahu ya Mungu hakuna kafara. Madhabahu ya shetani kuna kafara za watu, wanyama, mimea, wadudu, wanyama na binadamu. Madhabahu ya Mungu, Yesu mwenyewe ndo alimtoa kama kafara, alishatolewa, kwa sababu agano lolote la utajiri linaenda na damu, na ili uwe consistent kwenye hilo agano, basi baada ya kuacha ile sadaka ya damu ya kutoa mbuzi, ya kuchinja wanyama kwenye maandiko matakatifu, alisema sasa una uwezo wa kutoa sadaka kwa jinsi nyingine kwenye madhabahu ya Bwana itakayojenga. Sasa nakuuliza, ni asilimia ngapi ya wanadamu ambao wanaweza wakatoa sadaka inayompendeza Mungu? Hakuna. Na watu wengi tunaomba sana, tunakesha sana, Tunatafuta kazi sana au tunafanya kazi sana, lakini hatumkumbuki Mungu kwa dhabihu. Dhabihu na sadaka na zaka ndio vitu pekee vitaweza kukupa nguvu ya umiliki na ya utajiri. Chukulia mfano tu mzuri, Ibrahimu, ili aje kuwa baba wa mataifa, baba wa imani, ni kwa sababu alitoa sadaka kuliko watu wote duniani kwa kumtoa Yesu Kristo, kwa kumtoa Isaka. Lakini angalia Mungu, kwa nini yeye ni topo wa kila kitu? Kwa sababu ametoa mwanae wa pekee ili dhambi zote tutakazozifanya sisi ziweze kuokolewa. Kwa hiyo asingemtoa Yesu kama dhabihu, ya maana bado tungekuwa tunatoa dhabihu za wanyama, mimea, wanyama na damu kila wakati madhabahuni. Sasa umeondolewa hicho kitu cha kupeleka ng'ombe au njiwa au nini kuchinja kwa ajili ya Bwana. Umeambiwa kachukue kiasi fulani, kachukue malimbuko yako kwenye madhabahu fulani, kwa sababu bila kupeleka kwenye madhabahu ya Bwana, ina maana hautaupata ulinzi wa Bwana. Watu wengi wanachukulia simple, wanahisi kwamba labda mtumishi fulani anatafuta pesa. Mimi sisemi utume kwangu au utume kwa nani, hapana. Kokote unakoabudu, kokote kule, hakikisha unaweka agano. Wewe usiangalie kwamba mimi natoa watu wanione, hapana. Toa kwa siri ukiwa unamtolea Mungu wa mbinguni bila mashaka yoyote. Ukiweza kufanya hivyo, nakupa uhakika mafanikio utaanza kuyaona, na kila atakayegusa kitu chako kwenye maisha, iwe ni chuma ulete au chochote kile, lazima kianguke. Kwa sababu ukisoma Malaki sura ya 10, sura ya 3 mstari wa 10 hadi 12, Anakuambiaje? Leteni zaka kamili ghalani kwa Bwana ili kiwemo chakula cha kutosha, muone kama sitawabariki na kuwafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hadi pasitoshe. Lakini kwa ajili yenu nitamfukuza na kumwadhibu yule alaye. Sasa alaye ni nani? Mungu hakuweka wazi kwamba ni shetani, hakuweka wazi kwamba ni chuma ulete, lakini anajua kuna watu wanaokula kwa asili. Ndio maana kipindi kile wa Midian wao wanalima, wana wa Israeli wanalima, kipindi cha mavuno wa Midian, yani maadui, wanakuja kuvuna. Kwa ndio hiyo hiyo watu walao mavuno yao. Mara ngapi ulikuwa na pesa unashangaa inapotea? Mara ngapi unafanya biashara unashangaa wewe ni mtu wa hasara? Mara ngapi kila unachokifanya unashangaa kinazaa mapooza? Ushawahi kujiuliza ni kwa nini? Kuna connection gani? Kwa connection ya kufeli kufanikiwa kimungu ni kushindwa kutii sheria za Mungu, lakini kutokuwa mtoaji. Siku ukiwa mtoaji utafanikiwa. Ndio maana watu wa giza wanajitahidi kutoa sana. Ndio maana unashangaa wanapewa sawa utajiri, lakini shetani ni fake. Anakupa utajiri wa uongo, unaona unaongezeka, lakini baadaye masharti lazima yakushinde, aurudishe. Kwa hiyo yeye hana kitu original, anakupa copy tu ambayo itakutesa na kuumiza, na lengo lake kubwa anakuwa anawaibia wale watakatifu wa Mungu ambao hawajui siri ya ulinzi wa utajiri wao kwa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana sana. Be blessed. Thank you for watching.